Tamasha la Simba Day limekuwa na utofauti mkubwa sana na matamasha mengine. Sijazungumzia tamasha la Yanga kwa sababu Yanga wenyewe ni Ijumaa ya wiki hii, lakini kuja kuangalia vizuri sana, kuja kuangalia Simba wamefanya mambo makubwa sana kwenye siku yao. Kwa nini nasema hivyo? Kulingana na jinsi ambavyo wamefanya. Lakini siku ya jana bana, wakati Simba wanapiga mambo yao, Gerson Msigwa bana aliweza kumpigia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Dr. Samia Suluhu Hassan. Watu wengi sana wakauliza vipi inakuwaje? Walikuwepo kwenye vijio mbalimbali wameona jinsi mambo yalivyokuwa, lakini Gerson Msigwa yeye aliendelea kuigiza pale na kusema kwa mama mama, lakini watu ambao walikuwepo uwanjani walitulia kimya. Watu wengi wakauliza nini shida? Sasa hayo maswali ambayo unajiuliza, nafahamu kabisa kuwa unaweza kuwa una majibu yake, lakini mwingine anaweza kuwa hana majibu. Lakini ukweli ni kwamba watu wanazidi kuonyesha namna jinsi ambavyo wanaguswa na vitu kadha wa kadha ambavyo vinazidi kuendelea. Yamkini kuna namna kidogo rais anagusa mambo ya msingi kwenye maisha yao, wanazidi kumkubali. Yani inaweza kuwa hivyo na mambo mengine yakazidi kuwa poa sana. Lakini kitu kingine kikubwa sana ambacho kilitokea pale kwenye wiki ya Simba ni ndugu yetu Mbosso kufanya ukubwa wake na kuonyesha nguvu zake jinsi zilivyo. Aliweza kuperform nyimbo za kutosha, lakini kitu ambacho aliweza kukifanya kwa ustadi mkubwa ni kwamba aliweza kumwakilisha vizuri ndugu yetu Alikiba bila kuishiwa pumzi. Lakini uimbaji wake ameimba muda mrefu sana, lakini bado alikuwepo kwenye pitch, wala hajakatakata wala sauti haijatoka. Ni kuonyesha tu level nzuri ya uimbaji na mambo mengine yanazidi kuwa poa sana. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo alilifanya kwa ustadi wa hali ya juu. Tofauti na ndugu yetu Marioo ambaye kwenye tuzo kule kwa ndugu zetu Zanzibar kidogo alitaka kutuangusha, lakini ukimwangalia Mbosso kidogo malezi kidogo yuko nayo, na haya malezi yanamsaidia vizuri sana kutengeneza kitu ambacho ni strong kwenye performance, yani live performance. Kwa hiyo mimi nakubali sana kwa kazi ambayo alifanya, ni miongoni mwa show ambayo haijawahi kutokea, lakini pia ameifanya kivingine zaidi. Nadhani kuwa umeweza kutazama kwa ukubwa, na mimi pia natamani pia uzidi kuwa mwanafamilia hapa ndani ya Zoa TV. Tuzidi kujuzana taarifa mbalimbali. Ondoa shaka kwa hilo, endelea tu kuwa mwanafamilia, endelea kutufuatilia kwa kina. Kuna mengi zaidi ambayo yatafuata ya moto kweli kweli, na utajua mambo kadha wa kadha. Bwana, tulia hapo ulipo, endelea kuenjoy mdogo mdogo.